Nimemaliza ukaguzi katika gereza la Karanga sasa hivi hapa Moshi, tumefanya jana na leo. Kwa hiyo kwa ufupi nimewasikiliza shida za wafungwa na mahabusu. Kutokana na kuwasikiliza, nimeelekeza jumla ya kesi 72 zifutwe. Kati ya hizo kesi 10 ni akina mama na zilizobakia 62 ni wakina baba au wanaume. Kuna changamoto ambazo tumezibaini zitaendelea kufanyiwa kazi. Lakini niwaombe tu mwajulishe wa Tanzania, ni vizuri wakaendelea kutii sheria za nchi. Kuna wengine wameingia, unaongea nao unakuta kwamba wametumwa wafanye vitu fulani, wafanye fujo. Hebu tuachane na hayo. Nchi ni yetu sote, tujitahidi tufuate sheria. Tatizo kubwa nililolibaini, kuna kesi nyingi za mirungi, kesi nyingi za dawa za kulevya, na wengi wanatokea Tarakea, upande wa Kenya wanakuja wanawapatia huku, na wengine wanawaajiri vijana wa bodaboda kusafisha zile dawa. Wao bodaboda wakikamatwa, wao wanaendelea na shughuli zao, wanatafuta bodaboda wengine. Niwaombe bodaboda na vijana wengine mkoa wa Kilimanjaro waache kutumika kwenye dawa za kulevya, kwa sababu wanapokamatwa adhabu yake ni kifungo cha maisha mpaka miaka 20. Sasa wanapotelea mle ndani, watu wanaendelea kule nje. Sasa nimetoa maelekezo wale wote wanaowatuma hawa vijana wanaofanya hizi shughuli za bodaboda kusafisha dawa za kulevya watafutwe. Wakipatikana sasa hao ndo tuanze kushughulika nao. Chonde chonde, waambieni vijana wafanye kazi zinazostahili. Tusijiingize kwenye shughuli za dawa za kulevya. Tutapoteza nguvu kazi kwa kazi ambayo haitusaidii. Tuache bangi, tuache hayo mambo mengine. Na kutokana na dawa za kulevya hizo, bangi, mirungi na hizi pombe zinazonywewa za kienyeji, watu wanajiingiza sana kwenye mauaji yasiyokuwa na maana. Wamegombana kidogo tu, chukua kisu kata, haistahili. Tuombe tu kila mtu amrudie Mwenyezi Mungu, alafu tukae kwa amani. Kuna swala la wahamiaji haramu. Niwaombe wale wote wanaosafirisha wahamiaji haramu wakawahifadhi, yote atakayebainika sisi tutashughulika naye. Mali zake kama umewahifadhi kwenye nyumba, hiyo nyumba sio yako tena. Hujawahifadhi kwenye nyumba, umewaweka sehemu fulani, hizo mali zako zote unazozipata kutokana na hiyo biashara yako tutazichukua, itakuwa mali ya serikali. Sasa ni vizuri watu wakajipima, waangalie madhara yanayotokana na usafirishaji haramu wa binadamu kwenye nchi, na kama yeye angekuwa ni mtoto wake angekubali mtoto wake asafirishwe kama anavyosafirisha watoto wengine. Niwaombe chonde chonde na wapelekeni taarifa, wakae vizuri na wajipange, na maelekezo yangu nitayatoa kwenye vyombo vya upelelezi. Hayo siwezi kuyasema hapa, lakini wao nitawapatia maelekezo kwa jinsi ninavyofahamu. Nitoe wito tena kwa Watanzania, hebu tuache kubambikiziana kesi. Nitoe wito, tuache kubambikiziana kesi. Ilinilazimu jana siku nzima nimeshinda gerezani, na leo saa 1:30 nilikuwa gerezani mpaka sasa hivi. Jana nilazimika kumfutia kesi mzee wa miaka zaidi ya 80, kesi yake ya kubaka mtoto mdogo, lakini walisia walikuwa na ugomvi wa mipaka wa ardhi, huku anayemsingizia amebaka, madaktari walishathibitisha kwamba huyu hawezi nguvu, hana nguvu za kiume, alichomwa kisu huku chini, hana nguvu, sasa amebakaje? Sasa hebu tusitafute sababu za kuwekana gerezani kwa kuwabambikizia watu tunagombania kitu fulani alafu tukakomwana kuwapeleka kule. Hayo tuyaache. Ni mojawapo ya vitu ambavyo unakaa na tafakari unasema hapana, haistahili. Kama kuna mtu mna ugomvi wa aina yote, tafuteni njia jinsi ya kulisuluhisha. Kama ni kupelekana mahakamani, pelekaneni mahakamani katika taratibu zinazostahili, sio kwenda kutengenezeana kesi zisizostahili. Yule mnasema kuna malalamiko kwamba mwanachama ameachiliwa nje ya utaratibu. Kesi nimeifuta mimi DPP kwa mamlaka nilionayo kisheria chini ya kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na wale walikuwa na kesi gani? Wameenda kufanya mkutano, wakaimba wimbo wa taifa, wakaongeza maneno Mungu ibariki Chadema. Ni kinyume na taratibu. Sasa wanaolalamika kwamba nimefuta kinyume na utaratibu, Moja wapo ni Mbowe. Mbowe mwenyewe na wenzake siku wanachaguana viongozi nani awe mgombea, wakiwa Mlimani City waliimba wimbo wa taifa, wakaongezea maneno Mungu ibariki Chadema. Si waliimba? Na hizo ziko kwenye social media. Sasa mnataka nifanye kazi kwa upendeleo au na yeye anataka nimkamate na wenzake niwapeleke gerezani kama hawa nilivyowapeleka? Sasa siwezi kufanya double standard. Kama ilifika hatua nikasema kwa maslahi ya taifa hawa nisiwapeleke, maana nikiwapeleka taanza kuvurugana na uchaguzi na vitu vingine. Nikasema basi ngoja niwache. Kwa nini wanataka hawa ndio niendelee niwaweke ndani? Wamefanya kosa la aina moja. Siwezi kufanya double standard kwamba sasa hawa ni viongozi, hawa sio viongozi wa level ya juu. Hapana. Kama wanataka na wao niwapeleke, kwa sababu jinai haiozi. Hakuna kinachonizuia DPP hata leo hii kumfungulia Mbowe na wenzake, kuwafungulia hata niliowafutia, kuwarudisha gerezani kwa kesi ile ile. Sasa mengine wasitafute vitu vingine ambavyo havistahili. Sheria ipo na inaruhusu. Hakuna sheria inayosema kwamba mfungwa akae atolewe saa ngapi. Sawa. Sasa hizo nyingine wafanye siasa zao, mimi nafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.